Karibu Uhondo Updates, tuendelee kukujuza yale yote ambayo yanakuwa yamejiri katika sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu hivi sasa kikubwa ambacho kinaendelea nchini Tanzania ni kuhusiana na mchakato kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2020, katika ule mchakato wa nafasi za urais pamoja na ubunge, lakini pia na madiwani. Sasa kuelekea katika uchaguzi, tunafahamu kwamba baadhi ya watu wameanza kuchukua fomu za kuonesha kutia nia ndani ya vyama mbalimbali katika kuwa wawakilishi kwa wananchi wao, kwa maana ya kuwasemea wananchi wao katika nyadhifa husika ambazo watakuwa nazo. Sasa katika ngazi ya ubunge hivi sasa bado watu wanaendelea kuchukua na kurejesha fomu katika vyama mbalimbali, lakini pia tunafahamu katika ngazi ya urais mojawapo ya chama tayari kilikwisha mpitisha mgombea wake hapa siku za nyuma, ambapo ni Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimekwisha kumpitisha mgombea wake ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukipeperusha chama katika nafasi ya kuwania urais wa 2020 2025, na baadhi ya vyama bado vipo kwenye mchakato. Sasa chama cha ACT Wazalendo chenyewe bado nacho pia kipo kwenye mchakato, Chadema hapo kwenye mchakato. Hapo jana mnamo tarehe 16 mwaka huu wa 2020 mwezi huu wa Julai, ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini baadaye akaja kufutiwa wanachama na aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, si mwingine ni Bernard Membe. Yeye jana ameweza kupokelewa na chama cha ACT Wazalendo kuwa mwanachama wa chama hicho, lakini pia kutangaza nia ya kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo. Na hivi leo Bernard Membe amejitokeza na kuweza kuchukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kabla ya kuweza kuchukua fomu kupitia mtandao wake wa Twitter, Bernard Membe aliweza kusema kuwa amekubali kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo na kwamba huo ni wakati mwafaka kwake wa kushiriki mazungumzo na vyama vingine ili waweze kusimamisha mgombea mmoja. Alisema kuwa niliombwa na amekubali rasmi kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, na huu ni wakati mwafaka kwake kushiriki katika mazungumzo na vyama vingine kama Chadema ili wasimamishe kisiki cha mpingo kimoja, kwa maana Chadema na vyama vingine visiweze kumsimamisha mgombea wa nafasi hiyo ya urais, bali wamsimamishe yeye mmoja kupitia ACT Wazalendo, kama ambavyo chama cha TLP kinachoongozwa na Agostino Neto Mrema chenyewe kilikubali kutokumsimamisha mgombea kupitia chama hicho na badala yake kumsapoti Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa jana wakati akizungumza na wanachama wa ACT Wazalendo, Bernard Membe alieleza ni kwa namna gani alifedheheshwa baada ya kufukuzwa wanachama wa CCM. Sasa na leo ameweza kujitokeza kuweza kuchukua fomu ya kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Bernard Membe. Hiyo ni miongoni mwa updates ambayo nimekusogezea kupitia Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.